Hakuna njia ambayo utaondoka kwenye maisha yangu. Na kazi yako kusema there is no way you can run from me. Hapo nimeongea sasa lugha ya nyumbani.
Ha? Wewe labda tu utakuwa umechanganyikiwa. Sina muda wa kujizungusha sana na sitaki maneno mengi sana. Hapana, ninachotaka kitu kimoja tu, talaka yangu basi. Na ukikataa kunigia talaka yangu, hivi unajua kitatokea nini? Tutaoneshana mimi na wewe nani mkali. Wewe si unajikuta mwanaume na mimi sasa ndo mwanamke.
Wewe Mwadawa, mbona unaogopa? Kinatuogopesha kitu gani?
Mama, kumuua kobe kunataka akili nyingi sana. Sasa wewe ulishapata kabisa nafasi ya kumuua adui yako, lakini ukaenda kichwa kichwa. Sasa ona kilichokukuta.
Chausiku, umepata wapi nguvu za kujibadilisha na kuwa kiumbe wewe? Eh? Alafu umeshindwa kuja kawaida mpaka uje unitishe? Chausiku, kuwa na adabu. Haya, ningezimia hapa ungefanya nini wewe? Mbona huna adabu wewe? Wewe kuwa na heshima.
Kilichonileta sio hicho. Kilichonileta nimekuja kukusaidia, na hapo hapo kukusaidia kuna masharti haya mawili: nikupige ngumi au nikupige vibao 12.
Chausiku, ina maana kunisaidia mimi mpaka unipe adhabu? Mimi si mama yako mimi.
Kama hutaki mimi basi naondoka.
Ah ah. Chausiku, naomba unisaidie. Mimi niko tayari kwa hizo adhabu unazotaka kunipatia.
Haya, umekubali adhabu gani?
Chausiku, naomba unisaidie. Nipo tayari kwa hiyo adhabu unataka kunipa. Bila hivyo basi nitakaa hapa muda wote. Siku zote nitaishi hapa. Naomba unisaidie. Ila naomba unipige taratibu.
Haya, umekubali adhabu gani?
Nipige makofi. Ila taratibu, Chausiku. Mimi mama yako lakini.
Karibu, nikusaidie nini?
Samahani dada, nilikuwa namuulizia Sele, maana na ujumbe wake.
Sele ametoka na sijajua alipoelekea, ila kama kuna ujumbe unaweza kuniambia hata mimi, kwa sababu mimi ni mke wake.
Sawa basi, akija mwambie mheshimiwa anamtafuta.
Hivi we binti, wewe unanichukuliaje? Unanichukulia mjinga sana au mpuuzi eh? Kwa hiyo umetoka huko unakuja hapa unamuulizia Sele, baada ya kukwambia hayupo Umeanza kuniletea kodi kodi zako za ajabu ajabu. Eti nimeagizwa na mheshimiwa. Mheshimiwa? Mheshimiwa wapi huyo? Sasa naomba nisikilize we binti. Wewe ndo cha usiku. Nilikuwa nahangaika sana kukutafuta. Ndio unanichukulia mume wangu, si ndo manake? Sasa nakwambia hivi, kaa mbali na mume wangu. Tena koma kumfatafata ovyo ovyo. Sawa eh? Muangalie kwanza. Kubeba beba mabwana za watu tu, kuoga ha! Ovyo.
We dada, naona ushaanza kunipanda kichwani. Naona unaniingia sana eh? Unanijua mimi? Eh? Unanijua wewe au unaanza kunizomokea tu? Kwanza unaona mimi nafanania na hilo jina la cha usiku? Eh? Au unalopoka lopoka tu mtu mjui unaanza kumlopokea maneno hata hayamuhusu. Si unajielewa dada wengine kama hawajielewi vile. Alafu kama mume wako hujamshikilia, mwambie ajishikilie.
Chembamba kama kuni ya mtoni. Sele, kumekucha. Naomba nikuulize, umelala wapi na kwa nini upo kifua wazi? Hivi wewe Sele, wewe una shida gani? Kila siku unakuja na drama mpya. Hivi hapo unavyoona, sijapoa wala sijatulia. Kidogo dincho kingine kimetoka na wewe sasa hivi ndio unaingia. Eh? Kwa nini unanifanyia hivi? Hivi nikufanye nini? Yaani kiufupi, natamani hata nikupige, yani nikuue, nini nikakutupe huko jalalani. Kiukweli nimechoka. Yaani nimechoka wewe mwanaume, ni unakela vya kutosha sana.
Yaani mke wangu, wewe shida yako ni hiyo tu. Huwezi kuongea na mimi kwa discipline. Yaani huwezi kuongea na mimi kama unaongea na mume wako. Unaongea na mimi kama unaongea na kibaka tu, mjinga mmoja. Mke wangu, naomba unisikilize. Mimi jana nimelala humu ndani. Tumelala wote kwenye kitanda kimoja. Wewe mwenyewe unafahamu. Lakini nashangaa naamka asubuhi najikuta nimelala mtaani. Tena nimekumbatia dubwana la kutisha. Alafu cha kushangaza, nageuka nyuma yangu nakuta kuna mwanamke amelala. Bila shaka yule mwanamke atakuwa mchawi. Ameamua kunifuata na kwenda kunidhalilisha. Sasa mke wangu, sasa hivi kuna vitu viwili inabidi tuvipambanie: kifo na uhai. Tukikaa ovyo ovyo tutakufa. Tena tunakufa midomo wazi, tunakufa tunajiona.
Hivi wewe mwanaume, wewe unaniona mimi mjinga, unaniona mpuuzi au sina akili, ni zumbukuku, si ndo manake? Sasa nakwambia hivi, tabia za kuniona mimi mjinga, sina akili zimekwisha.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo hii nahitaji talaka yangu. Nimechoka, nimechoka. Nahitaji talaka yangu. Tena sasa hivi ingia ndani, andika talaka yangu niondoke. Nahisi utakuwa umeshanielewa.
Yaani mke wangu, shida yako kubwa wewe ndo hiyo. Kila siku unazidisha matatizo. Likitoka hili linaingia hili. Nimekueleza mke wangu, jana nimelala ndani, lakini asubuhi najikuta mtaani. Badala hata unisikilize, tuangalie jinsi gani ya kufanya, tujue ni kitu gani ambacho kimenitoa ndani na kunipeleka nje. Wewe unadai talaka. Nisikilize, mimi siwezi kutoa talaka. Nilishakwambia mimi na wewe ni alfa na omega, yaani ni mwanzo mpaka mwisho. Pumzi yangu, pumzi yako, mpaka mwisho wa maisha yetu. Siwezi kutoa talaka.
Sasa naomba unisikilize. Sina muda mchafu wa kukusikiliza wewe mwanaume malaya ulioshindikana. Sitaki kuongea sana, kuonekana muongeaji. Ninachohitaji kitu kimoja, talaka basi.
Hapa sitoi talaka. Piga kelele mpaka upasuke. Hebu nipishe huko.
Mama, usikae kwenye hicho kiti, kaa hapo mlangoni.
Cha usiku. Kwa nini unazuia kukaa kwenye hiki kiti wakati unajua kabisa nimetoka kwenye matatizo na na maumivu makali sana? Lengo langu nikae kwenye hiki kiti nijitibie. Sasa kwa nini wewe unanizuia?
Mama, na usichokijua, hicho kiti Sele alikuja kukichukua. Baada ya kukichukua, akaenda nacho huko mitaani. Baada ya kwenda nacho mitaani, mke wake akamfuma. Alivyomfuma, akamchukua mkuku mkuku mpaka nyumbani kwake. Walivyofika, wakakibwaga kiti pembeni na wakaanza kuzozana. Au wewe unataka kufa?
Ina maana Sele ni mjinga kiasi hiki? Mbona anapelekeshwa sana na yule mwanamke? Nashukuru sana mwanangu. La sivyo ningekufa mimi. Nashukuru sana.
Lakini mama, mimi mkakati wangu upo pale pale. Hii vita wewe huiwezi. Niachie mimi. Wewe kaa tu kama mtazamaji.
Cha usiku mwanangu. Kuna muda huwa nakuelewa sana. Lakini shida yako moja tu, dharau. Unanidharau sana mimi. Kama sio mama yako vile. Na wakati nina uwezo wa kumzaa mtoto mwingine kama wewe. Tena namzaa huku natembea. Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini kwa huu wakati tulionao mgumu, tumepitia matatizo makubwa sana. Inatupasa tuondoke. Tuondoke na twende mbali. Tukajazie nguvu nyingine. Na kingine cha kufanya, inatakiwa tuwabebe misukule yote. Hata ile tuliyoiruhusu. Kwa sababu ikiamua kwenda moja kwa moja inaweza ikaenda. Hata ile tuliyoiachia inatupasa tuichukue na kuondoka nayo, ili tuweze kwenda kutengeneza jeshi kubwa. Tukirudi hapa tunakuja na nguvu mpya, kasi mpya. Na tukiendelea kubaki hapa hatuna chochote. Kwa nguvu tulizokuwa nazo hatuwezi kufanya chochote mwanangu. Inatubidi twende. Tukirudi tutakuwa na jeshi kubwa la kuweza kupambana na hii vita.
Mama, mimi siendi. Mimi nikiona vita ndo kwanza naifurahia.
Wewe dada mchawi. Ina maana unanipita unioni au? Yaani wewe dada mchawi wewe. Yaani mchawi na unaonekana una roho mbaya yani. Ndio maana kutwa nzima kuvaa mavazi meusi. Yaani unaonekana hata roho yako pia ni nyeusi. Yaani kutwa nzima kuvaa mavazi ya msiba. Au na roho yako nayo imekaa kimsiba msiba.
Wewe mtoto wewe. Koma. Koma wewe mtoto. Uona nitafutia matatizo. Nikufanya kitu kibaya Tuanze kugombana na kaka yako. Mimi sitaki. Niache nipite na zangu na wewe pita na zako. Wewe.
We naye. Yaani kukutia ndimu kidogo tu. Cheki sasa ulivyochachuka. Nisikilize nikwambie. Mimi nataka unisaidie kitu.
Kitu gani nataka nikusaidie? Niambie haraka haraka niondoke zangu.